Mbalimbali wakiwemo wa vijana, katibu, naibu katibu wa BAVICHA Bara anatoka Iringa kama walivyosema, ni kanda ya Nyasa, jimbo la Kilolo. Lakini makamu mwenyekiti BAVICHA Bara Neto Kitiga anatoka Mafinga, kanda ya Nyasa. Tukija mwenezi BAWACHA, mdogo wangu mpiganaji kabisa asiye na shaka, Sigrada Mligo, yeye anatoka mkoa wa Njombe, kanda ya Nyasa. Tukienda mwisho kwa my brother, rafiki yangu mpambanaji asiye na shaka, Mheshimiwa Mfalinguni Hamid, yeye ni naibu katibu mkuu BAZECHA Tanzania Bara, anatoka Iringa mjini, ni kanda ya Nyasa. Tukija kwa mama na mama katikati pale, Elizabeth Mwakimomo kutoka mkoa wa Mbeya, yeye ndiye mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa BAWACHA Taifa. Kwa hiyo asanteni sana, tusikilizane, tusikilizane mama mama, tunachelewa muda wa wali na pilau na zawadi na ratiba zingine. Kwa hiyo wakati nikiwapongeza kwa ushindi wenu, mimi kama mwenyekiti wa kanda ya Nyasa nachukua jambo hili kama ufahari kwa kanda ya Nyasa, kwamba mtu wa kanda ya Nyasa anaweza akatoka akaenda kuomba kura kitaifa na akaaminika kama walivyoaminika hawa ndugu zetu wote makamanda. Hii yote ni CV kwa Nyasa. Hii yote inaonyesha kwamba Nyasa inaheshimika kitaifa katika nchi kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndugu zangu, sasa basi ushindi huu kuanzia wa juu pale mama Mwakimomo mpaka hao wengine niliowataja, uende ukawe baraka kwa Nyasa na ukawe baraka kwa taifa kwa yale yanayokuja. Tunayo majukumu mbele yetu. Mwenyekiti wa mkoa amesema, ndugu wangu Masaga, mwenezi BAWACHA amesema, kila aliyesimama hapa ametukumbusha majukumu au jukumu kuu tulilokuwa nalo mbele. Sasa hivi uchaguzi umeshakwisha kwa ngazi zote mpaka taifa. Manake pale mwanzo mambo yakawa kama mnatoka mkoa bado mambo yanashindwa kukaa sawa kwa sababu watu wanasikiliziana kanda. Mnaenda kanda bado mambo hayatulii kwa sababu watu wanasikiliziana pale juu taifa. Sasa hivi uchaguzi umeisha kwa ngazi zote kuanzia misingi mpaka taifa. Ndugu zangu, jukumu ni la sisi wote kuwa pamoja, tuwe pamoja, tusahau tofauti zetu zile za kwenye uchaguzi ili tuweze kutekeleza yale malengo ya pamoja kama chama tunapoelekea mbele, kwa sababu yale yote tunayoyasema, no reform no election, hayatafanikiwa bila umoja, kwa sababu sisi tunategemea nguvu ya umma, nguvu ambayo ni ya miongoni mwetu. Umma hauwezi kusapoti watu ambao hawako pamoja. Kwa hiyo tutaipata nguvu ya umma tunayotaka kuitumia kama umma utaona kweli tuko pamoja, sio tuko vipande vipande vipande. Ndugu zangu, tunahitaji nguvu hii ya umma kwenda kusimamia yale malengo yetu, kwa sababu wenzetu CCM wao wanatumia nguvu ya dola, wao hawana nguvu ya umma, wao wanatumia nguvu ya dola kufanikisha malengo yao. Sisi tunahitaji nguvu ya umma kufanikisha malengo yetu, na iwapo tutakuwa wamoja, Umma ukaona tuko wamoja, ukaamua kuungana na sisi kutusapoti. Haki ya Mungu, polisi wa nchi hawatoshi kwa sababu wako wachache sana, wako wachache sana. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu mliochaguliwa, kuanzia Mama Mwakimomo, uende ukaunganishe wanawake wa taifa hili, kwa sababu wanawake ndio chimbuko la maendeleo, wanawake ndio wanaenda kusababisha mabadiliko katika nchi hii. Wanawake wana nguvu bwana. Kama nilivyosema, mimi nashukuru mke wangu ananipa baraka. Kuna watu wanaharakati wazuri, wana viongozi wazuri, lakini akitaka kuja Chadema leo mnaongea naye anakubali kugombea, kesho akirudi anasema bwana, nimeenda kuongea na mama amesita. Kwa hiyo wanawake mnayo nafasi kubwa sana kwenye maamuzi ya mageuzi ya nchi hii, iwapo mtaendelea kujisapoti ninyi wenyewe, lakini na kusapoti waume zenu, wapenzi wenu na watu wengine ambao wanawazunguka katika familia. Hamna mtu anakusikiliza vizuri kama unamwambia neno baada ya kumpakulia ugali uliopika. Shapika ugali pale fresh nini na kibambalo unaweka mezani, alafu ndio unamuelezea habari za mageuzi, habari za mabadiliko, habari za kuiondoa serikali ya CCM madarakani. Anakuelewa vizuri kuliko sisi ambao tutakwenda kiserasera tu. Kwa hiyo tuombe tuwe wamoja, tutengeneze umoja, tuondoe tofauti zetu za kiuchaguzi. Hatuna tofauti kubwa. Kwanza wote tumekutana kwenye chama, wote tumekutana kwenye chama tukiwa watu wazima. Kwa hiyo hizi tofauti tu za mimi niko huku, wewe uko huku, zikishapita, as long as uko hapa, wewe ni Chadema na moyo wako uko Chadema, twende tusonge mbele kama wamoja, kama chama kimoja. Na Nyasa tunaenda kuwaonyesha mfano, kwa sababu tunayo majembe, tunayo majembe wanawake, tunao majembe wanaume, mimi mwenyewe pia jembe. Hata sarakasi kibidi kupinduka, nitapinduka sarakasi ili kuhakikisha kwamba Nyasa inatoa mchango mkubwa au mchango mzuri kwenye mageuzi tunayoyataka. Kwa hiyo mambo kama no reform no election yanahitaji nguvu ya umma. Hatuwezi kuipata hiyo nguvu ya umma kama sisi wenyewe hatuko wamoja. CCM chali, angalia shughuli zao kule Dodoma. Sisi mkutano mkuu wetu tumetumia around milioni 600 pale Mlimani City, lakini impact, matokeo yake kufuatiliwa kwa muda wa wiki zisizopungua 3, nchi na dunia ilisimama. Hakuna cha kuangalia Bongo Flava, hakuna Simba na Yanga, hakuna nini. Mpango wote ilikuwa ni uchaguzi wa Chadema pale Mlimani City. Ndugu zangu, CCM pale Dodoma, ule mkutano mkuu wao wa kwanza wametumia bilioni 9, tunaambiwa bilioni 9 za Kitanzania. Wasanii kama wote wamewapeleka pale, lakini hakuna mtu anawafuatilia. Yaani kwa kweli inatia huruma. Kama Mkristo naonea huruma sana CCM, lakini kama Mtanzania tutakomaa nao, lazima tukawaadhibu kwa maovu waliowafanyia Watanzania kwa miaka 60 ambayo wametawala nchi hii. Sasa hayo yote hayawezekani kama hatuko wamoja. Ndugu zangu, tuwe wamoja, ajenda tunazo. Nashindwa kuongea mengi ya kichama kama maelekezo tunaendaje mbele. Juzi tulikuwa kwenye kamati kuu, mimi ni mjumbe wa kamati kuu. Mambo mbele yanayokwenda mbele yako sawa sawa sana. Chama kiko kimoja kule ndani kwa viongozi wakuu. Maana kuna watu wanasema sasa Sugu itakuwaje? Itakuwaje? Itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kule ndani tuko pamoja. Sasa hivi tunachosubiri ni mwenyekiti wetu mpya wa taifa atoke kwa kauli ya kwanza ya kutuongoza sasa tunaendaje mbele. Lakini nakuambieni kabisa, yajayo yanafurahisha, chama kiko imara. Wale waliokuwa wanasema kwamba chama hiki kitapasuka baada ya uchaguzi, chama hiki kitakuwa vile, chama hakijapasuka. Watu wote tuko intact, viongozi wa kamati kuu tuko imara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tunakisimamia na kukilinda chama hiki kwa wivu mkubwa, kwa sababu pamoja na yote chama hiki ndio tegemeo la ukombozi wa pili wa Watanzania. Watanzania wanatumaini kubwa sana na hiki chama. Wakati wa uchaguzi wa kitaifa simu zilikuwa nyingi sana, mpaka wawe maaskofu, mapadri, mashehe, mpaka mawaziri wa CCM, kwa sababu wako mawaziri wako CCM, lakini hawana furaha na mambo yanayoendelea ndani ya CCM na mambo yanayoendelea ndani ya serikali ya CCM. Wanatupigia simu, sasa makamanda, sasa viongozi, haya mambo ya kutekana hata sisi hatuyapendi, tunafanyaje? Kwa hiyo wako watu hata kule ambao wanatutakia heri, wanatutakia mema, nao matumaini yao hata kwa watoto wao na vizazi vyao vijavyo wameyaweka kwa Chadema. Kule CCM wako tu kwa sababu wanapokea mishahara sasa hivi, lakini wanajua kabisa leo ana cheo, kesho hana cheo, lakini nchi hii itaenda kuwa imara, amani ya nchi itaenda kuwa utulivu, haki za Watanzania zitaenda kupatikana siku Chadema inaenda kushika dola katika nchi ya Tanzania. Na ndio maana tuko serious sana na masuala ya uchaguzi. Tumekataa kwenda na business as usual, kila siku vile vile. Tunaenda 2019 tumebagazwa chaguzi serikali za mitaa. Kuja 2020 makamanda wa Mbeya mnajua tulioyapitia, virungu vingi sana, mawakala wetu walipigwa sana. Siku ya pili baada ya uchaguzi natoka nyumbani mimi na kwenda tulikoweka kambi yetu pale kwa Mama Mbilinyi Sai. Njiani nakutana kila hatua tatu nne, nakutana na mtu aidha ana POP, mwingine anatembelea gongo. Nikasema hivi, mbona sijasikia ajali? Maana kuna ajali zile kubwa kubwa ndio unakuta kwamba kuna majeruhi wengi mtaani. Nawaambia mbona sijasikia ajali, kulikoni? Mheshimiwa, tulikuwa mawakala wako mzee, tulikuwa mawakala wako. Yaani watu wamevunjwa vunjwa, wamepigwa, wamefungwa kwa ajili ya kuwa mawakala tu wa kulinda demokrasia ili wananchi wa Tanzania wapate kuchagua watu wanaowataka. Hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi haitaki. Tumekuja uchaguzi wa serikali za mitaa juzi 2024, mnaona walichokifanya. Eti Mbeya hii mitaa 181 hatujapata mtaa hata mmoja. Yaani huo peke yake ni ushahidi kwamba hawa ni wezi. Huo peke yake ni ushahidi kwamba hawa ni wezi. Wajumbe zaidi ya 800 hatujapata mjumbe hata mmoja Mbeya mjini. Sasa unajiuliza tunaendaje mbele? Yaani kwamba sisi tuwe vichaa, Oktoba 2025 ije tena, alafu twende kwa mwendo ule ule wa 2024 wa kutegemea kauli, tena kauli ambazo zinaonyesha kabisa kana kwamba ile chain ya maamuzi imelega. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais anakuja anasema uchaguzi wa haki, mpaka kuna wakati akatoa statement kwamba waliokatwa warudishwe. Anakuja waziri wa TAMISEMI Mchengerwa anasema oh, uchaguzi sio huruma, ni tunafuata sheria, sheria za kitakula, sheria za kinyama, sheria kandamizaji, sheria zilizolenga kuua demokrasia, sheria zilizolenga kuzuia wananchi wa Tanzania haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka. Na ndiyo maana maendeleo ya nchi yanakwama, kwa sababu hakuna ushirikiano kati ya viongozi na wananchi, kwa sababu wananchi hawawezi kwenda sawa na watu ambao hawakuwachagua. Leo hii yule dada hapa hawezi kwenda kuambia masela wachimbe mtaro kufungua mfereji fulani, kwa sababu hawakumchagua, labda awape hela. Lakini sisi enzi zetu ilikuwa Nzovwe mtaro umefanya nini, utampigia Hasani, utaenda pale utakuta watu wamekusanyika, jamani, tunazibua mtaro, anayeshika speto, anayeshika jembe, mtaro unazibuliwa, wananchi wanakuwa wametatua tatizo la mtaa wao. Huo ndio uongozi ambao tunautaka na huo ndio uongozi ambao tunaupigania, lakini hatuwezi kuupata kwa taratibu zilizopo, kwa sheria zilizopo, na ndio maana tunasema no reform no election.
Taendaje huko mbele? Tutulie, maelekezo yatakuja. Asanteni sana.